Siku unafanya show hafu mganga asifike kwenye uwanja wa Mbina, utajisikiaje?
Siku nafanya show mganga asije.
Yes, mtazamaji, kama ambavyo ni kujuza, tulipata break kidogo kusikiliza ngoma ya Kalicho. Tumeona mistari humu ndani, anasema hawezi kuacha kupenda pamoja na kwamba ameumizwa. Kwa nini huwezi kuacha kabisa?
Siwezi kuacha. Mi umri wangu bado eti. Sio mzee bado, sijazeeka.
Kwa hiyo huwezi kuacha kabisa?
Siwezi kuacha, na imani ipo siku nitapata na mimi mtu wa kupendana naye na akanipenda kweli.
Wow, hem, tutajie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu hapa sijaikalili. Maana muda wote niko busy nafikiria nyimbo. Ngoja nikuangalizie kwenye simu.
Haya, karibu. Mtazamaji, Kalicho anatuchekia namba yake kwenye simu hapa. Pengine unaweza ukamcheki, labda unaweza ukahitaji kwamba ufanye naye ngoma. Ehe, umeshaipata? Karibu.
Namba yangu ni 0615 36 61 12.
Tuirudie.
Ni 0615 36 61 12.
Hiyo ndio namba ya Kalicho jamani, unaweza ukampigia simu muda wowote, si ndio? Kwa sababu uliniambia baada ya nani, ina maana sasa hivi hata kama ikifika saa 8 unyama. Ni changamoto gani ambazo mnazipitia kwenye sanaa ya nyimbo za Kisukuma, hasa nyinyi wasanii wa kike?
Sisi wasanii wa kike kiukweli tunapitia changamoto nyingi sana, hususan kwenye mziki. Unaweza ukaenda kutengeneza mziki studio, unakutana na vitu vingi sana, na ndio maana mziki wa watoto wa kike, mziki wa asili, tupo wachache sana na hatutoboi haraka. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunakutana navyo, wewe unaamini ni support na supportiwa, kumbe ni mtu tu anakudidimiza basi, na unabaki nyumbani saa kulea watoto.
Kwenye vitu vingi hapo, mimi nataka ututajie viwili.
Viwili yani mojawapo unaweza ukaenda studio ukakutana na watu yani ama producer, madirector, yani wanatamaa na wanawake.
Naam. Naam.
Yaani unakuta wamekuingiza kwenye mtego ambao wewe unaona kwamba nikifanya kitu kama hiki, yani niseme niweke tu wazi, wanakutongoza yani. Wanatongoza sana maproducer hao. Ukiingia tu kwenye mfumo wao umekwisha. Na ndio maana mziki wetu sisi watoto wa kike hauendi. Ni kusikia tu wanaume tu ndo wanapiga mziki, lakini hata sisi watoto wa kike pia tunaweza sema ndo hivyo, tunakutana na vitu vingi ambavyo vinatushusha.
Unataka kuniambia producer anaweza akakwambia ukimpa rushwa ya namna gani atakufanyia vizuri, na unaweza ukafanya hivyo, lakini pia asifanye kile alichoahidi.
Ndiyo, asifanye kabisa, yani hawezi kufanya. Atakufanyia tu labda muda huo na asiendelee tena kufanya mziki na wewe. Sasa watoto wa kike kiukweli vitu kama hivyo tuepuke sana.
Kwa hiyo ikitokea mfano unaweza usifanye kazi na producer mchana, pengine akakwambia wewe atafanya naye usiku, ndio vitu kama hivyo vinatokea.
Vinatokea ndio.
Unawaambiaje maproducer wapo na wanakuona hivi sasa?
Maproducer mimi nachowaambia jamani, mtubebe tu na sisi watoto wa kike. Yaani tamaa sio nzuri. Wanawake mbona wapo tu wengi, sio lazima tu msanii akifika hapo kwenye studio yako unaanza kumtamani, bado umsupport na yeye. Yaani wewe ni producer, upo kwa ajili ya kuinua vipaji vya watu, si ndio? Sasa kwa nini usimuinue tu? Unaanza kuleta tamaa, unatongoza tongoza, mwisho mtoto watu unamuingiza kwenye mfumo mbaya, anajikuta tu ameshashuka kwenye mziki.
Jamani, huyu ni Kalicho analia na maproducer kwamba wengine, sio wote, wengine wana tabia mbaya, wanakuwa wanatamana wasanii hasa wa wanawake kwa ajili ya kufanya nao mapenzi, na inafikia hatua wanashindwa kufanya kazi vizuri, wanafanya kazi kwa hofu, pengine anaweza akakataa kile ambacho producer alikuwa anahitaji, inabidi producer amfanyie kazi yake vibaya, si ndio?
Ndio.
Hii inaniweka sawa kwamba ndio maana haujawahi kuhama studio.
Ndio, ndo maana sijawahi kuhama studio, make hii studio sasa hivi na muda mrefu sana na rekodi pale, sijawahi kusikia ujinga kama huo. Siseme uongo, producer J Master yani hajawahi hata ile tu, yani Kuangalia, unajua kuna yale macho tu, mtu akikuangalia hivi tunajua kabisa ana lengo fulani. Hajawahi, yuko busy na kazi zako, kimaliza.
Sasa wewe umefanya kazi na J Master na haujawahi kwenda studio nyingine. Taarifa hizi wewe ulizipateje?
Hizi taarifa nilizipata sababu kuna msanii wa kike rafiki yangu alishawahi kwenda kwenye studio fulani. Sasa akaniambia, "Aisee, nimepata mpenzi kwenye studio fulani hivi sasa, yani sasa hivi nitatoa nyimbo zangu vizuri sana, yani pale wamenibeba." Nikamwambia sawa, lakini sasa cha kushangaza alikomea hizi nyimbo mbili. Ni kweli walimtengenezea nyimbo vizuri, alipoingia tu kwenye mahusiano yale, kilichofuata sasa hivi yupo nyumbani sasa,
Hafanyi kazi tena.
hafanyi kazi jamani, hafanyi kazi tena ya mziki.
Upande wa madirekta, pengine mnavyokuwa location zingine zinahitaji muende kwenye mapoli, wao wakoje?
Upande wa madirector kidogo wenyewe siwezi kuwazungumzia sana wao, yani unajua director hayuko kama producer. Producer ndiye anayeandaa jambo, anaandaa mziki, kwa hiyo atapitia vitu vingi, lakini director unapompa hela yake keshi, nataka unifanyie kazi yangu fulani, atamaliza kufanya video yako, basi aweza akanani kama ma nani maproducer hao wanazingua sana.
Bana Kalicho, I say ana hasira na maproducer ile bala. Bana, hii ni Itemo TV, dondosha komenti yako hapa chini. Tuko na Kalicho, msanii mzuri kabisa wa nyimbo za asili Tanzania, moja kati ya ngoma ambazo bado kabisa hatujawahi kuzisikia na ziko moyoni mwako. Tunataka tusikie kipande angalau kimoja kwenye moyo, yani idea ambayo iko kwenye moyo, haujawahi kutoa, haujawahi kufanya chochote, ili hawa wanaotusikiliza waweze kujua Kalicho ni mtambo kweli, hata maproducer wanapolalamikia ni sahihi. Hebu tuende utupe kipande kimoja, kionjo cha wimbo ambao haujawahi kufanyia kabisa chochote, haujawahi kurekodi, haujawahi kufanya chochote, uko kwenye moyo. Karibu.
Sasa hapo ningeimba, lakini sasa yani hapa tayari nishapata hisia zingine.
Bana, hisia za maproducer zinamfanya asifanye vizuri. Kuna nyimbo nimesikia ya ni kama ya Masamva hivi ya mizimu, naomba tuimbe hicho kipande.
Ni sawa. Nyimbo za Masamva.
Jamani, anakwenda kutusogezea nyimbo za Masamva. Kalicho bana hajatupa idea ambayo haijawahi kutoka. Hawa wasanii wanafahamiana, huwa wanaibiana vitu fulani hivi. Amesema eti hajisikii, lakini nimeshajua hataki kuiweka idea ili watu wasije wakaipora. Turudi kwenye ile roho kuimba, karibu.
Hiyo nyimbo ya Masamva.
Kipande tu chochote, karibu.
Tulombe Masamva gabota na migongo bose gatwambeleje galugule mapanda kene na lubango abano bose tusabe kongunwele samva lele na shigongo tulikuje lyene biyale tilongo.
Bana, huyu ni Kalicho. Kalicho, swali langu la mwisho kabisa, la mwisho, la mwisho kabisa. Siku unafanya show hafu mganga asifike kwenye uwanja wa Mbina, utajisikiaje?
Siku nafanya show mganga asije. Hapana. Tamuomba tu Mwenyezi Mungu anisaidie.
Jambo gani unawaambia wasikilizaji na mashabiki wanatazama hivi sasa?
Jambo ambalo naomba wasikilizaji, nyie mnaotusikiliza hapa jamani, Mashabiki zangu, naombeni sana mnisapoti mziki wangu.
Mashabiki zako.
Mziki wangu sio wa kwangu peke yangu, bali ni wa sisi sote. Nikisema wa kwangu mwenyewe, siwezi nikaimba studio afu nikaja nikausikiliza peke yangu ndani, itakuwa sifanyi chochote. Lakini naimba mimi, lakini tunaosikiliza ni wengi jamani. Support yenu nahitaji sana ndugu zangu, marafiki zangu, wadau, nawapenda sana jamani.
Kwenye mtandao waandikeje?
Kwenye mtandao bwana, waandike Kalicho TZ.
Jamani, kwenye mitandao ya kijamii mtafute kwa jina la Kalicho TZ, anaomba support jamani. Ni msanii dadangu, anafanya vizuri. Umfuate kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kuzishuhudia ngoma zake kali na nzuri. Kuna ngoma ya mapenzi inaandaliwa video na inakuja. Itemo Itemo ndo jina langu na hii.